Pale KMC Mwenge, nakumbuka Mashujaa huyu mkopesha mabeseni tulimfumuaga tano pale. Sasa mimi nashangaa Julio anapata ujasiri upi? Maana nimemsikiliza jana na juzi anasema yeye hakumbuki ni lini Yanga alimfunga Mashujaa. Sasa mimi najiuliza kwenye mechi ile ambayo tulicheza KMC, kwani Julio kuwepo kwenye benchi la ufundi pale au kakaja siku mbili tatu hizi? Maana anasema hana kumbukumbu ni lini. Na anasema Yanga kwanza ni timu nyepesi. Unajua sisi ni kama madaktari. Unajua daktari wakati umekwenda kufanyiwa check up pale. Sasa wewe hujaanza kufanyiwa check up tayari ushaanza kumuongelea vibaya daktari. Sasa daktari kutokana na wewe ushamuongelea vibaya, yes, sasa akija sasa kwa hasira alizokuwa nazo, unasema unaumwa kichwa na kufumua goti au una goti linauma na kufumua kichwa. Sasa yule ngoja twende tukampe zekiwa, yani wazungu wanapenda kuita zekiwa kwa Kiswahili dawa. Maana yule Julio, na niwaombe hata wale viongozi wa Mashujaa kwamba bwana, hao watu unaoongelea, hao watu kwanza hawabipiwi, hao watu kibipu wanakutwanga. Sasa kale kamdomo kale kataenda kumponza Julio. Mimi najua yule kwanza alikuwaga kocha watoto wa Mudi kapita pita kule, alikuwaga kocha mkuu ujue. Alafu vile vile yule ni mwanachama mwenye kadi namba 2 ya watoto wa Mudi.
Ha?
Kwa Julio, simjua nani? Yule na Mgunda spipa na mfuniko. Wale watu wamepitia kwa watoto wa Mudi na wana kadi kabisa. Kwani Mgunda mwenzie kwenye mechi tuliyokutana hapo KMC dhidi ya Namungo alipewa milioni 25 kazitapika pale. Sasa huyu Julio za ndani nilizokuwa nazo rais wa kike Tanzania kapewa milioni 30.
We
Alafu ile timu ya Mashujaa yenyewe wameahidiwa kila mchezaji nyumba moja moja. Sasa tunahakikisha siku ya Jumamosi pesa hizo wanazitapika, tunahakikisha hizo nyumba hata kibanda kijengwi, tunawaburuza mapema tu. Mimi kumbukumbu, yani tunakwenda kama kufanya mwendelezo kwa sababu tuliocheza pale KMC tulimfumua 5. Alafu mimi nashangaa sijui alishakunywa mkangafu, anasema akumbuki Yanga ilimfunga lini Mashujaa. Yani Julio kwanza.
Labda katika mapumziko yao wamejiandaa vizuri, kwa hiyo naona kabisa wakija kukutana tena na nyinyi lazima warudishe kile mlichowafanyia.
Kaka, kwa sababu akisema amejiandaa, sisi tumejiandaa zaidi. Tena hiyo mechi hatuendi kukutana na Mashujaa, tunakwenda kukutana na wakopesha vyombo. Sasa mkopesha vyombo nani? Babaishe. Mimi nina pila langu la Winome la Uyangasule na kikosa ambao wanaume. Mimi sina wachezaji wa chakalikaji. Mambo haya mwambie mtoto wa Mudi mwenye pila kombolela, kwa sababu mtoto wa Mudi anapokwenda kucheza michezo yake miwili, yani ilongozana ya Pamba ya tarehe ngapi, siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumapili, tayari timu ya wachezaji wanadai wanakwenda kukutana na timu ambao wachezaji wapo kwenye mgomo.
Eh?
Labda mwambie watoto wa Mudi, hii wewe hujasikia za ndani?
Hizo sijazisikia mbona?
Aya, nasikia kina Kapombe na kina mwalimu amegoma, wanasema tunataka pesa. Walivyomfuata bosi wao walipe pesa. Yule Mudi yule anasema mimi siwezi kutoa nani pesa kwa sababu kombe lenyewe anabeba Yanga. Yani tuko sasa, kwanza ile timu yenyewe huko ikitaka kutoka pesa, akae babu, akae mjomba, akae shangaza, akae dada. Mudi kagoma kutoa. Walivyomfuata yule nani yule Jailote, yule mwenyewe akamwambia mimi ni hela yangu yote shaishia kwenye tata kwenye kimbinyiko kule. Naye mwenyewe kagoma. Sasa unaona jinsi gani kwamba kina mwalimu nasikia wapo kwenye mgomo. Sasa Pamba Jiji sasa anakuambia anakuja kupiga. Hivi ushawahi kukaa na mfanyakazi ndani? Mfanyakazi anadai, yani house girl yani. Yani house girl anadai mshahara, alafu wewe pesa huna. Sasa wale wako una kichanga ndani na kitia kwenye friji kutokana na hasira na ule mshahara anaodai. Ndio watoto mwana wanakutana na nani? Alafu akitoka hapo mama yangu anakwenda kukutana na Mbeya City saa 8 mchana. Mama yangu hata ndondoka hapo ina unafu. Kule unakwenda kufumuliwa. Ndio maana nimekwambia katika michezo miwili miwili kuna mtu atakwenda kujulikana huyu tayari katika michezo miwili tayari alishaonekana na dalili zote za kubeba ujauzito, ila Yanga katika michezo miwili tayari ana uhakika kubeba kombe. Sio, unaelewana? Kwa hiyo ule moto unakwenda kumpelekea Mashujaa mkopesha mabeseni siku ya Jumaa ngapi? Jumamosi. Hatari. Yaani yule tunahakikisha pale pale Kitanganyika anaacha shati anaacha ndala baba. Tuko vizuri na tulipumzika wiki zima. Ile jinsi wewe ukiangalia kina nani kina Dube zoezi anaopiga lile Lani Okelo anakuambia nataka niongeze kwenye idadi ya magoli kutoka 11 nataka nifikishe magoli kama yani siku ya Jumamosi yule Okelo asipofunga goli 3 baba niitwe Bobby mimi. Wuu, nimekaa pale. Nimekwambia moto unakwenda kumwashia yule Mashujaa kumkopesha mabeseni. Baba ni hatari, tuko vizuri sisi. Yani tuko vizuri, tupo tumekamilika kila idara. Tunavyotaka, tunavyoendelea, tunavyokwenda kule Mwanza kucheza mechi ya FA dhidi ya nani hao? Nani hao? Azam wafunga madishi. Tayari mimi ubingwa nao tayari. Kipindi hicho nakuwa nakaribia tu finali kwamba na ilitaka na hilo kombe la FA ila kwenye ligi ile ligi kuu. Michezo yangu miwili tu natangaza ubingwa mimi. Kaka, wewe tulia, ule mkopesha mabe Julio. Tena wale viongozi wa nani wale? Na za ndani nasikia washampa tahadhari tayari. Bwana, tukifungwa na Yanga, baba mabegi yako kwenu. Washamwambia kabisa, kwa sababu hao wanaume hawaongeleki vibaya, ukiongelea vibaya tu hicho chumba kinaitwa cha operation orders. Sasa wao ushasema ukumbuki lini. Sasa yule naona tayari nati kama 5 kichwani zimeshapotea. Ngoja sasa sisi siku ya Jumapili tukazikaze vizuri.
Fumu saba kibarua chake kule, na anapokwenda mechi ya Jumamosi uwanjani, mwambie atoke na mabegi yake kabisa nyumbani kwake, maana tukimfumua pale kwao na sijui mtu wa wapi yule, sijui kama waidifu kwao, kama wa wapi kwao. Yani siku ya Jumamosi nakwenda kudondosha kihama benchi la ufundi nakwenda kusambaratisha siku ya Jumamosi pale kaka. Anakwambia hana kumbukumbu, na kati juzi tu KMC nimempiga 5 pale. Yani Julia anajizima data kweli yani.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hiyo mechi ya Jumamosi ni unaweza ukatuambia ni goli ngapi zinaweza zikamkuta Mashujaa?
Jumamosi ni mwendo wa 5G, yani tano, tunaachia mnara pale. Ule mnara mara ya kwanza tulisimika Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam tunaperuzi tu 5G hiyo. Sasa siku ya Jumamosi tunataka tukawasimikia wakopesha mabeseni waha. Maana tukiusimika mnara wa 5G pale kwamba watu wa Burundi, maana Kigoma inapakana na Burundi pale. Watu wa Burundi wataperuzi, watu si wa wapi kwa wataperuzi. Tunataka tukamsimikie mnara wa 5G ili waperuzi vizuri wale wakopesha vyombo. Kaka Jumapili, Jumamosi nikihama kaka. Wakati narudi Jumatatu hapa kuja kupiga bla bla kuelekea mechi ya Fountain Gate siku ya Jumaa ngapi? Itakuwa Alhamisi sio Jumatano. Hata yale mimi nikwambia bwana Julio uko tayari kashakusanya vilago vyake kwao. Yaani nimekwambia siku ya Jumamosi na goli zangu tano ambazo zinaombambamba tena hamna goli la penalti hapo. Yaani magoli yote ya Winome. Long ranges basi gani kazi? Basi ya matata na wewe jamani. Mle kuna basi mle matata ile ja. Kile kimbinyiko sio amekitoa wapi jamani? Kwanza ningeomba kwanza nani hawa nani hawa? Hawa nani? Jeshi la polisi wamkamate yule nani yule. Yule nani yule? Na Jairut yule. Kwa sababu udanganyifu wanaofanya kiukweli kabisa wale watoto muda amewafanya kama watoto wadogo. Kwa sababu huwezi kununua Tata alafu unasema nani, unasema eti Iliza. Hivi kwanza ndugu zangu waandishi habari, hivi mnajua nyinyi Iliza nyinyi kwanza bei inauzwa kwanza. Bei ya Iliza unalisha Tanzania nzima hii. Alafu mfumo wa Iliza angalau inavyotembea. Inavyotembea Iliza kwenda mbele matairi yake yanarudi nyuma hivi. Lakini sasa ukiangalia Tata hii inavyoenda mbele na tairi zote zinaenda mbele. Sasa mle kuna Iliza ama kuna Tata. Kimbinyiko kile wenzetu sio nataka waanze kusafirisha abiria kwenda mikoani na waandike pale mbele kama ni Iringa Iringa, kama Songea Songea kaka. Lakini mle Iliza hamna mle kaka. Rafiki zangu mimi wanazo gari ndogo ndogo Iliza kina Ale Nilimo na kina Benedicto Lotto Alisante Mayala Mayunga Mayunga. Wanazo zile kina Leonard Zoli wanazo zile ndogo ndogo, lakini wanazo inavyotembea inarudi nyuma hivi akina Nash. Wanazo gari zile lakini zenyewe ni ndogo, inapoenda mbele matairi yake yanarudi nyuma. Mle kuna
Mzee wa Utopolo, jana imetoka taarifa kutoka bodi ya ligi kwa kuelekea mashabiki wenzako Fumao Mshairi pamoja na Baraka Yanga kufungiwa kwa muda wa miezi 3. Unaliongeleaje hili swala?
Kwanza nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, ile hukumu inaweza kuwa sahihi ama sio sahihi. Kwa nini nasema sahihi ama sio sahihi? Kwanza kwenye kifungu sawa. Kwenye kifungu kama amekula kamba ni sahihi. Lakini tunaangalia mechi gani? Kwa sababu wanasema kwenye mechi ya Namungo. Sasa nikiangalia kwenye mechi ya Namungo, nani akuwemo? Huyu nani Baraka alikuwepo Mbinga, labda wanaambia kwenye mechi ya Singida, lakini ya Namungo pale amepuyanga. Alafu unajua bodi ya hawa kamati ya 72 wakipelekewa taarifa, wao wanafanya kwanza uchunguzi mechi gani? Kwa sababu ukiwasikiliza wanasema walipewa malalamiko na Stewart. Sasa baada ya kufanya uchunguzi mechi gani, wao wanafungia tu. Sasa wakisema hivyo, mbona mitoto ya Mudi kule tunaonaga wale nani wale wanaacha kazi zao za kukota mipira, wale nani wale wanaokotaga mipira wale ball boys sijui. Mbona tuna juzi kwenye mechi ya Dodoma Jiji ile tunaona wameacha kazi zao za kuokota mipira, mwisho wa siku wanaenda kumzonga nani golikipa Dodoma Jiji pale, mara wamemrusha makopo, mara wamemwagia maji, mara wameokota taulo. Ndio kazi leo watuma hiyo. Mbona haya mitoto ya Mudi kule ilirusha mikopo uwanjani, mbona tujaona hukumu yoyote? Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba inavyotoka hukumu ni kweli kutoka, maana pale kwenye uwanja kuna kwaga kuna mipaka, kuna viingilio vya 10,000, 20,000, 30,000. Sasa wale walikwenda kwa viongozi kwenye VIP A. Sasa kama tiketi yako ilikuwa inakuruhusu ukae VIP B, basi wewe kisheria nitakuwa ukae VIP B. Lakini kama umeruka kutoka huku kwenda huku, kama umeonywa na steward alafu ukalazimisha, hiyo ni kosa kisheria. Mpira una taratibu zake na sheria zake. Lakini sasa tunaangalia mechi gani walipo kwenye kufungiwa sahihi, ila walipopuyanga mechi gani? Kwa sababu kinaambia Namungo, ya Namungo ni uongo, yule nani akuwemo, yule nani Baraka kwenye mechi hiyo kuwepo, alikuwa Mbinga, labda akiniambia mechi ya Singida hapo sawa, lakini sio Namungo. Lakini mimi ningemsii nani huyu Baraka, kwa sababu amefungiwa miezi 3 kutokanyaga uwanjani. Yule mwenzake amekubali, anasema atatumikia, lakini yeye sasa anaamua kujibishana na nani? Na kamati ya stamina, anayapinga na anasema Kigoma ataenda. Sasa unavyojaribu kujibishana na watu ambao wanasimamia mpira, wana sheria zao, wanaweza kukufungia hata msimu mzima ujue, au tukakupotea ukapotea kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa sababu mpira miguu na sheria zake, hata viwanjani kwenyewe kuna sheria zake na kanuni zake pia. Kwa hiyo kwenye hukumu ile ni sahihi kama kwenye mchezo husika, ila wakiniambia Wanamungo watakuwa wamemuonea, Wanamungo Ila kama Wasingida hapo sawa, kwa sababu ifikie kipindi hata sio mashabiki maarufu tuliokuwa nao, basi ukajiona wewe unavyoingia uwanjani. Unajua watu wanachukulia wanasema hii mechi hii Yanga mwenyeji, naenda kufanya ninavyotaka. Hakuna mechi ya Yanga mwenyeji, mechi zote zipo chini ya TFF. Si unaelewana? Mechi zote, yani kuwa mwenyeji Yanga hiyo wanazungumza tu, lakini mwenye mpira wake ni TFF na bodi ya ligi. Kwa hiyo hao usishindana nao, unaweza kukufungia hata msimu mzima tena usionekane kabisa kwenye mpira miguu. Kwa hiyo ile inaweza kasa, lakini sasa wanapotoa hukumu waangalie huku na huku, hata mitoto amuri kule ingekula kamba kule. Kuna mmoja wale nimeona nani mitoto amuri imetozwa milioni ngapi? Milioni 5. Milioni 5 ndogo, milioni 5 tunachomoa hata mimi mwenyewe na hapa. Yaani itakuwa wale watoto amuri na wale lungu kama la wenzie miezi mitatu tena ikiwezekana wafungiwe hata maisha. Unakumbuka wale kafu wale waliwafungiaga mitoto amuri marufuku kukanyaga uwanjani. Kwa hiyo zinapotoka hukumu zitoke hukumu za kifungo nywi za baba mkanye mwanao, ili itakuwa fundisho kwa mashabiki wengine. Tiketi yako inakuruhusu mzunguko unakwenda VIPB. Tiketi yako inaruhusu VIPB unakwenda kwa viongozi VIPA. Au ni makosa. Kwa hiyo umaarufu ambao watu wanatumia wanajiona washaumaliza. Hakuna lomaliza mwendo, anayemaliza anayeongoza mpira anaongoza tu mpira ndo mwenye mamlaka yote kaka. Ifikie kipindi tuheshimiane kaka.